Siku mbili baada ya mahakama mjini Naivasha kuachilia huru washukiwa vifo vya Solai, hii leo afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma ilifika mahakamani kukata rufaa na kupinga agizo hilo ifutiliwe mbali.
But we shall make serious arguments on some of those issues you are concerned about.
Ni kesi ambayo pia imewavutia wanaharakati wa kibinadamu ambao wanapinga kuachiliwa huru kwa washukiwa hao tisa.
Through an application for revision to the High Court to make sure that indeed the victims who are represented by Kenya Human Rights get justice.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Hajji, kunao wanaoshinikiza kesi hiyo kukamilika japo haki haijapatikana.
Applications have not been heard. How can you therefore rush and acquit somebody before you exhaust and before you look at the issues in depth?
Kulingana na Hajji, kuachiliwa kwa washukiwa hao ilikuwa ni utepetevu wa mahakama na ndiposa wanataka kesi hiyo kuhamishwa hadi Nairobi.
This particular case, we've been struggling for over 18 months to move it from Naivasha because of this very reason. Because according to us, some of the individuals were compromised.
Waathiriwa pia walifika mahakamani kudai haki yao sawa na wale waliosalia nyumbani, wote wakililia haki. Gordon Odhiambo, K24, saa 1.